Hayo mafundisho
Which book are you remembering in those teaching?
ndio utajua umegonjeka.
That's the time you know that you are sick.
So 95% hawajui.
Yani asilimia 95 they don't know.
Lakini sisi si tunajua.
But as we know.
Wenye hawajajua ni wala hawajakuja. Wacha niashumu hivyo.
Those who do not know, those who do not know, those who have not come.
Pigia Mungu makofi mazuri.
Can you clap unto our God?
So we must receive the grace to overcome sin.
Lazima tukaweze kupokea neema ya kushinda dhambi.
And we shall see the glory of God.
Na tutaona utukufu wa Mungu.
We shall see transformation in our lives.
Na tutaona mabadiliko katika maisha yetu.
We shall see transformation in our business.
Tutaona mabadiliko katika biashara yetu.
We shall see transformation in our career and our calling.
Tutaona mabadiliko katika karia yetu na hata katika mwito wetu.
Because we have been chosen.
Kwa sababu tumechaguliwa. Yeah.
Sema mimi nimechaguliwa
Mimi nimechaguliwa.
na sitakuwa wa kawaida.
I will not be ordinary.
Now we have three types of sin.
Tuko na dhambi ya namna tatu.
Number one,
Nambari ya kwanza,
the sin of commission.
dhambi ya kutenda.
Hallelujah.
Amen.
Number two, the sin of omission.
Namba mbili, dhambi ya kutotenda.
Number three, the imputed sin.
Dhambi ya tatu.
Ye kuhesabiwa ama ya kurithi.
Ati? Isiyohesabiwa ni ama ya kurithi.
Ya
O isiyohesabiliwa ama isiyohesabiwa.
kurithi. Iliyohesabiwa.
Isiyohesabiliwa. Ama tumerithi.
Ama dhambi ya kurithi.
Oh. Dhambi ya kurithi.
Basi mara hiyo kitu kama hiyo.
Basi hiyo, haya, imeingia sasa hapo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So three types of sin. Number one is
Baba, dhambi aina tatu. Nambari ya kwanza ni
2, 3.
yaani dhambi ya kwanza ni dhambi ya kutenda. Dhambi ya pili ni dhambi ya kutotenda.
Aha. Ndio.
Dhambi ya tatu ni dhambi ya kurithi.
Hallelujah. So these three types of sin,
Hii dhambi aina tatu
they can affect you and destroy you completely.
inaweza kukudhuru na kukuangamiza kabisa,
Until you reach a time you say enough is enough.
mpaka ufika mahali useme imetosha.
It is my time to turn to God
Ni wakati wangu wa kugeukia Mungu
and to overcome sin
na kuweza kushinda dhambi,
so that I may see the glory of God.
ili nikaweza kuona utukufu wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, what is the sin of commission?
Mara nyingi huwa tunafikiria dhambi ya kutenda.
What do you think about this term, sin of commission?
Unafikiriaje juu ya hii neno dhambi ya kutenda?
Okay. May you mention any sin of commission?
Unaweza taja dhambi yote ambayo watu wanatenda.
Stealing, kuiba na kuiba. Na tukikuja sisi wa kiroho hatuendangi na laini moja. Wapande hiyo ingine ulimwengu anaendanga na moja. Ya ile ni ya kuiba, ni kuiba tu hii speaker chup. Lakini sisi tunaenda mara mbili.
When you come to that sin of stealing, we don't talk only about one thing or just speaking something. We talk in the two sides.
Yes, spiritually and physical.
Yani dhambi kuiba ya kiroho na kuiba ya kiasili.
So kuna kuiba ya mwili na kuna kuiba ya kiroho. Unaibia Mungu, unaiba ni mkora wa kiroho.
There's this stealing physically, and there's that spiritual stealing or stealing from God.
Aha.
Kumwibia Mungu.
Uko pande gani?
Which side are you?
Ama none of above? Thank you. Askofu, uko na watu majeshi, magiant, na tunasonga.
Bishop, you have got the giants. And you are moving on.
Any sin of commission?
Dhambi ingine ambayo tunatenda,
We have stealing. Aha. Zimeisha. Killing. Kwa hivyo kuna wakuua kiroho na kuua kimwili.
kuua. So we are the killing spiritually and killing physically.
So kuna wachawi wa kiroho na wachawi wa kimwili. Kwa hivyo kanisani wewe ni kuangalia wengine. Huyo mama naona ameanza kufanya, wewe ni kumtega. Unaangalia hivi. Huyo mtumishi ameinuka hivi. So unapata roho ya Judas Iscariot inaingia ndani yako, wewe ni na unakaa kando tena unasema na keholilenge.
Even in the church, people practice maybe killing others spiritually. When other people, maybe they feel them, they are being uplifted, you kill them spiritually.
Kwa hivyo unaingia ukiangalia vipawa kama hapa keyboard, drum set, guitar, whatever, mic zote.
When you check here, people that have been blessed with different gifts, drum, keyboard, and guitar, and all that.
Mi hata sikuwa namsikia, sijui anachezanga vitu gani hizi.
You just saying, I don't know how these people play these things.
Ni kutega kutega.
You want to destroy them. You want to destroy them.
Haleluya!
Amen.
Kanisani tunakujua kama mtu wa Mungu kabisa,
In the church, we know you as a servant of God.
lakini kule kwa majirani huko wanajua we ni Boko Haramu
But in your neighborhood, they know you as an evil person.
na ni Mungiki.
And you are an evil person, Mungiki.
So you are in the church but you are a spiritual Mungiki.
So, uko kanisani, lakini wewe kiroho wewe ni muovu. Kule nje wewe ni muovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Another sin of commission.
Dhambi ingine ya kutenda,
Yes. Envy. Envy kwa Kiswahili ni wivu.
wivu.
Hey! Yaani unaangalia hivi huyu ndiye ana
You look at somebody.
ni
To destroy.
kutega kwa Kizungu ni kutega kwa Kizungu ni Kizungu ilienda na ilikuja na meli.
You trap. Ah, trap. You trap.
Ingine
Another one.
hizi ni za kutacha. Hatujui dhambi ya kutenda. Aha, yes. Cheating. Kutambaa. Oh, tamaa.
Tamaa.
Nadhani kutambaa.
Yaani kudanganya, kutamani,
Kudanganya, kutamani, uzinzi, hiyo tumeficha.
zinzi.
Yaani hatutaki iongelewe. Ingine
Another one.
uzinzi ni gani? Usherati. We have immorality and
Immorality. You have got fornication and adultery.
kwa hivyo uzinzi ni wenye wako kwa ndoa kutoka nje ya ndoa. Na usherati ni mwenye hajafikia kuoa ama kuoleka na amejihusisha na sex.
Fornication is the one who maybe, those who are not married.
Yeah.
Fornication is fornication is those who are not married. Fornication. Those who are not married and they are practicing sex, that is fornication. And those who are married and they are in marriage and they are going outside the marriage, that is adultery.
And that is sin.
It's sin, ni dhambi.
Sin ya commission, dhambi ya kutenda. Hatuzijui. Gossiping.
Kusengenya.
Aya, acha nipite pande hii ama
Let me move this side.
Murmuring.
Murmuring,
Kunung'unika, kulalamika.
doubting,
Ya kuwa na shaka,
kuwa na shaka, hizo gani? Kuchukia.
Kuchukia.
All those kinds of sin,
Hiyo dhambi yote
it is called sin of commission.
ni dhambi ya kutenda.
What do we mean by the term sin of commission?
Tunamaanisha nini na dhambi ya kutenda?
The sin of commission,
Kuna dhambi ya kutenda.
dhambi ya kutenda.
Kuna dhambi ya kutenda
The sin of commission
na kuna dhambi ya kutotenda.
na dhambi ya kutenda.
Kuna okay.
Na dhambi ya kutenda. And the sin of commission
Na kuna dhambi ya kutenda
is God is deciding to do something, yet you know it is wrong, but you decide to do it.
Yaani wewe unajua ni mbaya na unaamua kutenda tu hiyo kitu mbaya.
Aha. You know immorality is a sin.
Unajua usharati ni dhambi na wewe unatenda.
You know gossiping is a sin.
Unajua kusengenya ni mbaya na unatenda. Oh, sawa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
You know immorality is a sin.
Unajua usharati ni dhambi.
Envy is a sin. Anger.
Yaani hasira ni dhambi.
But you decide in your mind, inside your soul, in the part of Trinity, you decide to do it.
Lakini unaamua katika akili zako na nia zako na katika utatu wako kuweza kutenda.
Aha. Ndio. Aha. Aha. And that's what we call the sin of commission.
Na hiyo ndio tunasema kwamba ni dhambi ya kutenda.
And you will not inherit the kingdom of God by doing this kind of sin.
Na utaweza kurithi ufalme wa Mungu kama utaendelea kutenda dhambi hizi.
Praise the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
1 Corinthians chapter 6 from verse number 9 to 11.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 kuanzia mstari wa 9 hadi 11.
9 hadi 11. Na mniambie time, unajua ni 5:17.
3. It's 3.
Ni vizuri juu naweza hubiri, juu naweza mimi naweza jikuta tumeenda na bado tutasema Roho wa Bwana ako.
17 verse.
Roho wa Bwana ameshuka, lakini Roho wa Bwana pia ni wa mpangilio. Kwa nini Mungu hakukuumba ndiye akaumba vitu zingine? Aliumba vitu ndiye akakuleta wewe.
Yani God created other things and then he brought you. He created you.
Yeye ni wa mpangilio.
God is God of order.
So inafaa kumalizia na saa ngapi? Najua
When am I supposed to stop? Oh.
ati 4, ati 5,
Eh?
ati 4,
We started late. Tutamaliza 4:30.
4:30. Let us continue.
Wacha tuweze kuendelea.
1 Corinthians chapter 6 from verse number 9 to 11.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9.
Or do you not know that wrongdoers will not inherit the kingdom of God?
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Do not be deceived.
Msidanganyike.
Neither the sexual immoral,
Washarati,
nor idolaters,
wadaurithi,
nor adulterers,
wala waabuduo sanamu,
nor Men who have sex with men.
Wala wazinzi.
Aha, twende tena.
Ngoja kwanza. Soma tu yote kwanza alafu nisome yote.
Hiyo ni NIV. Ehe. Verse 9. Good, thank you. Or do you not know that wrongdoers will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither the sexual immoral, nor idolaters, nor adulterers, nor men who have sex with the men. Aha, scroll.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Aha. Aha.
Msidanganyike, washarati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti,
Mm-hmm. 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 Aha. Nor thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God.
wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Ehe. Ndio. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Verse 11. And that is what some of you were. But you are washed, you are sanctified, you are justified in the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakazwa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Ehe. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
So those are the kinds of sin of commission.
Hiyo ndio dhambi. Hiyo ni baadhi ya dhambi ya kutenda.
Ni baadhi. Praise the name of Jesus.
Amen.
Now let us look from the sin of omission.
Wacha tuangalie dhambi ya kutotenda.
Most of believers,
Waaminio wengi
we believe that only sin of commission is the only kind of sin that will enable us not to inherit the kingdom of God.
huwa tunafikiria kwamba dhambi ya kutenda ni hizo tu dhambi peke yake ambayo itatusababisha tusikaweze kuingia katika ufalme wa Mungu.
But we have also another kind of sin, and that is the sin of omission.
Lakini tuko na namna nyingine ya dhambi ambayo ni dhambi ya kutotenda.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, the sin of omission,
Dhambi ya kutotenda,
deciding not to do what you are supposed to do.
yani haufanyi kila ambacho unastahili ufanye.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And you are supposed to do this, to decide you not doing it.
Yaani unahitajika ufanye vitu na wewe unaamua usifanye hizo vitu.
Aha. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Na hiyo inafanyika kuwa dhambi.
And that is sin.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Lakini tumekuja kutangaza
But today we have come to announce
kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo,
that through the stripe of Jesus,
kwa nguvu ya msalaba,
through the power of the cross,
kwa nguvu ya Pasaka, tunaoshwa nafsi zetu,
through the resurrection, we are being washed.
tunaoshwa miili yetu, tunaoshwa roho zetu.
Our bodies are washed. Our spirits are washed.
Hatutakuwa wa kawaida tena.
We shall not have them again.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Piga Mungu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nimekuja kutangazia mtu mahali hapa
I've come to announce to somebody here
kwamba dhambi haina nguvu kwako tena.
that sin has no power over you again.
Kuna nguvu katika Pasaka.
There is power in resurrection.
Leo ni Yesu anapigwa micheleti na kuteswa.
Jesus Christ is being beaten and is being persecuted.
Na anasulubiwa msalabani
And is crucified on the cross
kwa sababu ya dhambi zetu.
because of our sin.
Now we are free from sin.
Sasa hivi sisi tuko huru katika dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Say, I'm free from sin.
Sema niko huru kutokana na dhambi.
I'm free from sin of commission. I'm free from sin of omission. Piga Mungu makofi mazuri.
Sema kwamba niko huru katika dhambi ya kutenda. Niko huru katika dhambi ya kutotenda.
James chapter 4 verse number 17. James chapter 4 verse 17.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 17.
Tuangalie hapo.
Let us check something there.
So we have some people who omit what they are supposed to do.
Kuna watu ambao wanakosa kufanya kile ambacho wanastahili wafanye.
And that one become a sin and an obstacle in your life.
Na hiyo inakuwa dhambi, inakuwa kizuizi katika maisha yako.
Now, James chapter 4 verse 17.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 17.
Listen to this one.
Sikiza hii.
I love it.
Naipenda.
If anyone,
Basi yeyote ajuae.
acha nisome yote alafu. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them.
Basi yeyote ajuae kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Aha. Ehe. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Ni mambo magani mema unafaa kufanya haujafanya?
How many things you know that you are supposed to do and you do not do them?
Ni gani hiyo?
Which one?
Praying. So if you don't, kwa hivyo if you don't pray, it is sin.
Kuomba. Sasa kama uombi, hiyo ni dhambi. Another one.
Reading the Bible.
Kusoma Biblia.
In fact, tukiondoa hizi, where is your Bible?
If we remove the maybe the screen, where is your Bible? How many people have carried their Bible today?
Mine is here.
Mine is there.
And it has all pages.
Na ziko na ukurasa zote.
Unajua kuna wale wako na Biblia za hatari hatari.
There are people who have got some funny, funny Bibles.
Ni kama imewekwa kwa gunia ikakunjwa, ikakunjwa, ikakunjwa. Haina cover, haina Genesis, haina Revelation, haina.
Maybe that Bible of theirs, they are put in a sack and it is really mishandled. Even did not have some other, it does not have the cover, and some papers even they are missing.
So James is telling us in James chapter 4 verse 17 that if anyone then knows, if anyone, say anyone,
Biblia inasema yeyote,
anyone, say anyone. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them.
basi yeye ajuae kutenda mema wala asiyatende, kwake huyo ni dhambi.
Aha. Aha. Kwa hivyo wewe ni mwenye dhambi.
You are a sinner.
Lakini Mungu amemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo
But Jesus Christ has given us Jesus Christ
ili aweze kutundikwa msalabani
so that he can be crucified,
ili mimi na wewe tukombolewe.
so that you and me, that we may be delivered.
Natangaza kukombolewa katika dhambi.
I'm announcing being delivered from sin.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hautaongozwa na dhambi tena.
You will not be led by sin again.
Hautalemewa na dhambi tena.
You will not be defeated by sin again.
Hautaangushwa na dhambi tena.
You will not stumble on sin again.
Because you have been chosen.
Kwa sababu umechaguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Asema nimechaguliwa.
I have been chosen.
Sin of omission.
Dhambi ya kutotenda.
Mfano mzuri ni Yona.
A good example is Jonah.
Mungu anamwambia nenda wapi? Ninawi.
God is telling him to go to Nineveh.
Yeye anafunganya virako anaenda Tarshishi.
Jonah goes to Tarshish.
Ni nini kilifanyika katikati ya hapo?
What happened there?
Merikebu ilianza kuyumbayumba. Ni kuyumbayumba ama kutingiza tingika?
The ship wanted to start singing.
Mafuriko ikaanza kutingiza watu, wakatoa vitu zao wakatupa kwa maji, ndiyo at least ikae vizuri.
People remove their things and then they throw their things in the water, thinking so that the ship can be lighter.
Lakini maandiko inasema kwamba ndiyo kuliharibika zaidi.
But the Bible says the ship was really the trouble.
Kwa hivyo kuna watu ambao wako katika ndani ya samaki.
There are some people who are in the fish.
Samaki inaweza kuwa ni magonjwa.
The fish can be sickness.
Samaki inaweza kuwa changamoto.
The sickness can be
The fish can be
the fish can be challenges in your life.
challenges. Samaki anaweza kuwa ni shida kwa maisha.
The fish can be the trouble that you have in life.
Kwa hivyo uko pale si kwa sababu shetani alikuingiza, bali ni wewe ulikosa kutenda. James chapter 4 verse 17.
You are there not because the devil did it, but because it's because of you that you did not know what you did not do what you're supposed to do, according to James chapter 4 verse 17.
Ambaye inasema if anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them.
That says, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Aha. Aha. Kwa hivyo kuna watu, hayo mafuriko, hizo shida, hizo changamoto, hiyo hali unapitia haitaondoka, maana haijaletwa na shetani, nimeletwa na Mungu akuingize kwa samaki kwa sababu umekosa kufanya kile nafaa ufanye.
So you are the problem that you are passing, the challenges you are passing, the trouble that you are in, it's not the devil who has brought it to you.
Aha. Yes.
It's you yourself who have brought to yourself, because you do not do what you are supposed to do, according to James 4 verse 17.
Aha. Aha. James 4:17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
If there is something dangerous in our life,
Kama kuna kitu hatari katika maisha yetu,
is to live a life of sin.
tukiishi maisha ya dhambi,
We are not going to prosper.
hatutaweza kufanikiwa.
We are not going to walk with the glory of God.
Hatutaweza kutembea katika utukufu wa Mungu,
Because sin is to miss.
kwa sababu dhambi ni kukosa hiyo lengo.
Praise Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo wewe Mungu alikutuma uende wapi na uko wapi? Mahali inafaa uwe ni hapo ulipo.
So God sent you somewhere. Yeah, did you go where you are now? Is it the place that God wanted you to be?
Kwa hapo kwa worshipers ninaona ni wamama wananikwasa kwasa, wacha nikae kae.
Maybe God has sent you to worship her. You feel that maybe they are only women. Sometimes they,
Wacha hata kanisa sitaenda kuosha, hata mimi nimechoka, hata wao pia wacha waende wafanyeko.
even the church will not go to wash because I'm tired. Even let them even wash for themselves.
You know what you are supposed to do,
Unajua kile ambacho unastahili kutenda,
but you are not doing.
lakini hautendi.
I have come to tell you,
Nimekuja kukuambia
you are sinning against God.
unatenda dhambi kinyume cha Mungu,
And that is a spiritual virus
na hiyo ni virus ya kiroho.
that will limit your progress.
Itaweza kuzuia kukua kwako,
It will limit your blessings.
itaweza kuzuia baraka zako,
It will be an obstacle to the fellowship of the Holy Spirit.
itakuwa kizuizi na wewe hautakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
But I have come to declare and decree
Nimekuja kutangaza
that it is time to overcome sin
ni wakati ambapo tunastahili kushinda dhambi
and live a righteous life.
na tukaweza kuishi maisha ya haki.
Not to live a life of holiness.
Tuishi maisha matakatifu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Because who called you?
Kwa sababu yule ambaye alikuita
He is righteous.
yeye ni mwenye haki.
So those who want to worship him
Wale ambao wanataka kumwabudu
and serve him
na kumwinua
must be righteous.
ni lazima wakaweze kuwa watakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hiyo ndio sababu tuko na Pasaka.
That's why you have got this season of resurrection.
Pasaka si kutembea na msalaba.
This resurrection period is not a matter of walking up with a cross.
Pasaka sio kwenda kujivinjari na familia na kukaa na kuanza kuongea mambo yenu ya kifamilia tu.
This season of Passover is not the season of just remaining with your family and enjoying yourself.
Ehe. Pasaka sio kuangalia tu nimepewa off, wacha nikae, nikule, ninywe, nifurahie, nikae.
This season of Passover is
Nikae, nikule, ninywe, nivae, nijivinjari, niburudike.
not a season of just staying at home, eating and celebrating and enjoying yourself.
Ehe. Pasaka ni kuinuka kutoka katika dhambi na kufanyika mwenye haki mwaminifu.
This season of Passover is a season that you are rising from sin and you are entering the life of righteousness.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana hii Pasaka imekuja na malengo.
Because this season of Passover has come with a purpose.
Yes. Ya kutuondoa katika vifungo vya dhambi.
A purpose to remove us from sin.
Which sin has overcome you?
Dhambi gani ambayo imekushinda?
Ni dhambi gani imekushinda wewe?
Which sin has overcome you?
Praise the name of Jesus.
Amen.
Leo kupitia hii Pasaka tunafanyika viumbe wapya tena.
Today, through this season of Passover, we are being made anew again.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa damu ya Kalvari tunakombolewa.
But through the blood of Jesus, we are being delivered.
Kwa damu ya Yesu tunasamehewa.
Through the blood of Jesus Christ, we have been forgiven.
Kwa mapigo yake tunarejeshwa tena.
Through his stripe, we are being brought back again.
Hallelujah! Praise the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Sin of omission.
Dhambi ya kutotenda.
Now let us look for imputed sin.
Wacha tuangalie dhambi ya kurithi.
What do we mean by imputed sin?
Tunamaanisha nini na dhambi ya kurithi?
Because imputed sin, it can also affect us on one way or the other.
Hiyo dhambi ya kurithi inaweza kutudhuru kwa njia namna moja ama namna nyingine,
Unless you repent.
mpaka mkaweze kutubu.
Na kutubu kwa siku hizi ni funny sana.
And the way we are repenting these days is very funny.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Mpaka utubu.
Mpaka.
So kuna dhambi ilifanywa na mababu wa babu wa babu wa babu, wakachinjia mapepo, wakafanya vituko.
There's a sin that our grand, great, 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 great grandfather did, and they sacrificed to devil or other gods.
Aha. Na wewe ukazaliwa kwa hiyo familia.
And you are born in that family.
Kwa hivyo umeunganika na madhabahu ya hicho kizazi cha babu, mababu na mababu na hizo maroho zote.
So you have been joined in that family of great, great, great grandfather and all those spirits.
Kwa hivyo hiyo dhambi iko na nguvu ya kukusukuma ufanyike vile wao walifanya,
That sin has got power to make you to be the way they were.
kwa sababu wewe uko umeunganishwa ama umeunganika kwa hicho kizazi.
Because you are joined in that family or that generation.
Kwa hivyo lazima kuinuke mtu
So there should be a person who should rise up.
ambaye ni mtakatifu na mwenye haki,
That person should be righteous.
atasema atubu hizo dhambi kwa niaba ya wale, ili apate kujiondoa katika dhambi za kurithi.
And that person should stand up and repent for the sake of those great grandfather so that he can be able to deliver himself,
Yes.
rescue himself.
Amen.
Amen. From that sin.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Lakini kukikosekana mtu wa kutubu kwa niaba,
And if they lack somebody who will be able to stand in the gap for the sake of those ones,
hiyo dhambi iko na haki ya kukurithi.
that sin has got the power to inherit you.
That's where we find familiar spirit, family patterns, family program. Hizo vitu umeunganika.
Hapo ndio tunapatikana na vitu ambavyo tunaita zile roho, familiar spirit ni zile roho za utambuzi, na zinatufanya kwamba tunakuwa na tabia zingine ambazo zinaambatana na tabia za mababu zetu.
Yes. Family legacy.
Yani unaridi kutoka katika mababu zetu.
Unarithi kutoka kwa, unavuka nyoka. Ukiwa mkora unapata hiyo jamii yote inakaa wakora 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 wakora.
Kama babu alikuwa mchawi, pia wewe unakuwa mchawi. That you find that all that family, they are very corrupt.
Kwa hivyo unatoka kwa familia ambayo mama alipata mimba akawa wote walikuwa wanatarajia msichana, akatokea kijana.
You are coming from a family that where a mother was expecting a child, and he was expecting to get a baby girl.
Yes.
But later on, he conceived a baby boy.
Na mnaanza kupigana sasa, unasema wewe sasa mimi nilitaka kijana umeleta msichana, ama nitaka msichana umeleta kijana. Hii mambo hata mimi naona, mimi naona.
And then you start disagreeing. You say, maybe I wanted a boy, and the other one say, no, I wanted a girl. And I say, no, I wanted a boy. There's that disagreement.
There is power in the spoken words.
Kuna nguvu katika maneno ya kunena.
So wakati mnaongea mkibishana, mlikuwa nyinyi wote mnataka kijana na mmepata msichana.
When you are speaking these words that you wanted a boy, but now you have received, you wanted a girl.
Aha. A girl.
You wanted a girl, you wanted a boy, but now you have received a baby girl.
A boy. Yes. Sasa chenye wake